Leo mtazamaji, hatutakuwa na utafiti, badala yake ningependa tu kuchukua fursa hii kumwenzi ndugu yangu Badi Muhsin ambaye alituondokea hapo siku ya Ijumaa na tukamzika Jumamosi. Kwa kweli Sarafina, mimi kama Bonnie Musambi nilipoingia katika KBC mwaka 2007, hiyo ilikuwa ni redio. 2009 nikajiunga na TV. Badi ndiye alinishika mkono na akaniambia kwamba ukitaka kukua haraka sana, nataka usome taarifa na huyu mwanadada ambaye anaitwa Tatu Karema. Na akanishika mkono nikisoma taarifa, ananitumia ujumbe, ananiambia umesoma vizuri, lakini ukimaliza kusoma usiangalie chini, macho yabaki kwa kamera. Kwa hivyo kwa kifupi, amenilea kweli kweli Badi, tumeshirikiana naye katika mambo mengi, na ndio maana niliumia sana na kifo chake, na mpaka sasa kimeniumiza zaidi, lakini
Pole. Ndugu na familia.
tunamtakia kila laheri alikoenda. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali panapostahili, kwa sababu hatuna kingine ambacho tunaweza fanya.
Na kando na kazi alikuwa vipi?
Badi alikuwa mcheshi sana, alikuwa mtu mzuri, mandazi, mahamri na vitu vingi ambavyo amevifanya.
Kila likizo.
Na Badi hakuwa mtu ambaye anaweza kukasirikia yeyote, hata ukiwa na shida gani, hata ukiwa mtu aina gani, uwe unajua uwe hujui, alikuwa anakushikilia vizuri.
Hata
Na kitu kimoja ambacho nitashikilia kutoka kwa Badi ni kuwainua wale ambao wanaanza katika fani hii ya utangazaji, kuwashikilia hata kama wametoka shuleni au wamekoka, lazima washikiliwe namna hiyo.
vizuri. Unafanya kazi nzuri.
Kwa hivyo Badi alikuwa mtu mzuri sana kwa kweli, mimi nitamkosa.
Pia mimi Bonnie, manake mimi nimemjua kwa miezi 4. Na kwa miezi hiyo nimemjua kama mzee mtulivu, mzee ambaye alikuwa na heshima sana kwa watu wadogo, we mdogo, we mkubwa, wote alikuwa na heshimu na alikuwa ya kuongelesha tu vizuri, mawaidha mnapokutana naye. Hasa tulipokuwa hapa studioni mara ya kwanza nilipokutana naye, nilishtuka sana, alikuwa mtulivu sana licha ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajulikana kote nchini.
Naam. Kweli kabisa. Natumai kwamba nawe mtazamaji utamkumbuka Badi, na bila shaka tunaamini kwamba Mungu hakosei. Kwa hivyo tukubali tu yaliyofanyika, na kwa familia yake, ndugu, jamaa, marafiki na familia ya KBC, tukubali tu mapenzi ya Mungu na tunaamini kwamba tutapona.
Bila shaka, na Mola aweze kuilaza roho yake mahali pema penye wema siku zote.
Kweli kabisa. Haya, hatuna la ziada sasa, ni kumalizia. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi. Lala unono.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara mikoani Susan Thuku, kuwa na usiku mwanana.